Asante mama eh? Asante mama. Naitwa nani wewe? Kila siku nakuona tu hapa.
Naitwa Amina.
Ah, Amina eh. Mitakatu. Haya.
Anko, naona unapata mambo.
Ah, anko. Eh, bwana nimeanza kuweka kimiminika bwana. Na uhakika wewe si unakuja bwana kama niagize.
Ai bwana, na mimi mpigia mahesabu tena anko. Sasa
Bwana nashukuru. Nimepita kwa wote hawa. Na ili kuonyesha ushahidi mzuri wamepiga saini. Mwambie pigeni saini.
Okay, sawa. Sasa anko, na mimi napitisha hapa. Nakupa. Sasa hapa tumsubiri mwandishi wa habari. Hii tunairusha hii anko.
Ah, mimi tena sitaki bwana. Mwandishi wa habari tena naye aje hapa hapa bwana.
Huyu.
Nimeenda kwa mtu mmoja mmoja, silencer inatosheka kweli.
Bwana vipi bwana? Karibu sana, karibu sana.
Sasa
Salamu tu bwana.
Sasa tena umefika wakati mwafaka.
Huyo ndo mwandishi.
Ndio mwandishi.
nipo nje ya muda Mr. Mshingeni.
Yaani haya masimango sana amekuja mpaka na bumu bwana. Ah, mbona unaninyanyasa mjomba bwana? Yaani hapa nasikubali kusimama kwa sababu hela nimeziona ndo. Kwa hela hujanionyesha mimi nisingesimama.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Tete Kalikuona.
Tete Bongo Flava. Unamalizia Bongo Flava, Tete Bongo Flava.
Tete Bongo Flava.
Ah, Mr. Mshingeni. Tunaweza tukaanza tafsiri.
Ndugu marafiki, wananchi, huyu ni mjomba wangu. Leo nimekuja kumkabidhi msaada wa shilingi milioni 2 ili akajikamue kimaisha. Na nimeleta hili tukio hapa ili mshuhudie, na endapo atafeli katika mambo yake basi msinilaumu. Asante sana.
Ngoja ngoja ngoja, hapa tunamkabidhi yeye.
Wewe bwana wewe vipi leo unataka kuchukua hizi hela nini bwana? Hela shanipa. Ngoja na mimi nimshukuru mjomba. Jamani wananchi kweli jamani, mjomba wangu mimi amenipatia hela na nikimwombaga huwa aninyimi, huwa ananipaga haraka sana. Safari hii kweli kanikomesha. Nyinyi mmeona. Lakini sitachoka, bora nikabidhishi kwa watu kwa sababu nina mpango tena. Badala hizi nitakuja kuomba tena milioni 5 kwa ajili ya mambo ya gereji. Sasa kwanza naimba.
Sawa, nataka wewe unacheka japokuwa hauna furaha.
Asante.
Tabasamu kidogo.
Huyu anaongea vitu gani kwanza kwa mimi nikera tu. Ana wivu anaendelea tu kunisemesha.
Okay.
Pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa.
Dhambi kubwa sana. Yule bwana mwingine ndio amepiga sana yule. Apiga sana.
Kwani mwili wake uko wapi?
Ah, fadhali imekuja mlipe deni. Maana nishapoteza matumaini.
Deni sio tatizo, mwili wa marehemu uko wapi?
Marehemu yupi?
Kwani watu wanalia nini hapa?
Mimi nalia mgonjwa katoka bila kulipa.
Kumbe mjomba hajafa katoroka. Sasa na wewe ulikuwa unalia nini?
Wewe ulikuwa unalia nini?
Mimi nimemkuta mtu huyo analia hapa na mimi nikaanza kulia, nikajua mjomba tena tayari huko.
Ha? Na mimi mmeniambukiza kulia.
Acheni porojo. Lipeni deni la mtu wenu, anadaiwa 100,000.
Tumtafute, huenda alisikia baridi kuna mahala kajificha.
Nina mambo mengi ya kufanya. Nilipeni, kila mtu aende akafanye yake.
Lipa. Wewe ndio ulipiga. Bora za kuumiza kuliko za
Kupiga nini?
Itahesabika kama sehemu ya mahari.
100,000 sehemu ya mahari? Au ndo mahari yenyewe?
Sio shida, nitalipa. Ila hapa sina, ngoja nikatafute nitaleta.
Mkikimbia
Nitaacha bondi.
Bondi yani.
Huyu bwana.
Leo nawekwa rehani.
Vipi mjomba, unaendeleaje?
Maendeleo ni mazuri. Madaktari wamemaliza kwa upande wao, wameniruhusu. Sasa naendelea mitishamba.
Na deni lao lile vipi?
Wamenisamehe kutokana na hali yangu.
Sasa mbona mimi ulinidai?
Kweli. Unajua yule jamaa ana kiji uchawi uchawi. Yule ni mtu ambaye anaingia ingia tu ana interrupt kwenye matukio ya watu. Anaweza akavamia hata hapo pap. Anaweza akavamia hapo pap. Sio mtu mzuri huyo. Yule kuna mwaka hivyo hivyo polisi wameenda kukamata watu. Yes, naye akaingilia. Oho, kaonekana yeye ndo muuaji.